Star TV inaanzia katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam ilipokuwa imehifadhiwa miili ya askari hao na kukuta askari wakiichukua kuipeleka sehemu ya kuagia. Lakini baada ya kufika eneo la kuagia, vilio vya ndugu na jamaa ndivyo vilivyokuwa vinasikika. Kutokana na mauaji ya mara kwa mara yanayotokea katika mkoa wa Pwani, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mwigulu Nchemba amelitaka jeshi la polisi kukomesha matukio hayo ili wananchi waweze kuishi bila hofu na kujifanyia shughuli zao za kiuchumi kwa amani na usalama.
Washambulia kuona ni kitu gani kitakachofuata. Sisi tutawaonesha kitakachofuata. Hatuwezi tukauruhusu uhalifu ukaendelea katika eneo husika na maeneo mengine. Hatutatoa ruhusa hiyo, hatutatoa fursa hiyo. Na hiki kilichofanyika ni hatua ya mwisho.
Sheria za Umoja wa Mataifa zinamtaka askari polisi mmoja kulinda wananchi 315, ambapo kwa Tanzania askari mmoja hulinda raia 1000 huku akitumia vifaa duni vya kikazi. Na hapa Mwigulu analitaka jeshi la polisi kulipa mara moja stahiki za marehemu hao waliopoteza maisha wakiwa kazini.
Vinaudhi. Mtu uliyemtuma umemkuta alipoumia. Unakaaje wewe uliyebaki hai kuangalia kanuni, unaangalia, unapitia huku, unapitia huku, unapitia huku, unaunda tume. Tume ya nini mtu umemkuta pale pale?
Kwa upande wa viongozi wa jeshi hilo, wamewataka wananchi wa eneo hilo kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kuwasaka wahalifu hao.
Watusaidie kutoa taarifa, na kama watashindwa kutupa taarifa kwa hiari zao, itabidi tutumie nguvu kwa mujibu wa sheria kuzitafuta hizo taarifa.
Hai tutachukua jukumu hili na kuhakikisha wote hao ambao wanafanya vitendo vya kiharamu tutawashughulikia.
Kabla ya kuagwa kwa miili hiyo, viongozi wa dini nao walipata nafasi ya kusoma dua.
Watie mikononi mwa jeshi la polisi wahalifu wote na mtandao mzima uliohusika kwa jina la Yesu.
Allahumma ighfir laha, Allahumma ighfir lahum warhamhum wa maskanahum fil janna. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana.
Baadhi ya matukio ya mauaji yaliyotokea katika mkoa wa Pwani ni lile la Mei mwaka jana la mwenyekiti wa kijiji cha Nyambunda kupigwa risasi. Aidha, Oktoba 2016 afisa mtendaji wa kijiji hicho pia alipigwa risasi na watu wanne. Kadhalika, Novemba 2016 wenye viti wawili wa vitongoji katika kijiji hicho walipigwa risasi. Januari 2017 watu wasiofahamika walimuua mfanyabiashara Oswald Mrope katika kijiji hicho hicho cha Nyambunda, kitongoji cha Mkwandara. Februari 3 majambazi hao walivamia katika nyumba ya mwenyekiti wa kijiji cha Jaribu ambaye alifanikiwa kutoroka na nyumba yake kuchomwa moto, huku Februari 24 majambazi walimuua afisa upelelezi wilaya ya Kibiti Peter Kubezia na maofisa maliasili wawili.
Ni katika kutoa heshima za mwisho za maaskari mashujaa wetu wa Tanzania ambao wameuawa wakiwa wanatimiza majukumu yao ya kazi kule Rufiji mkoani Pwani. Hakika juhudi za ziada inabidi zichukuliwe na serikali kumaliza mambo haya. Kutoka Polisi Barracks Kurasini jijini Dar es Salaam, Nurdin Kabwanga, Star TV.